Tunaenda kujifunza neno kwa ufupi, maana ibada haijakamilika pasipo neno, si ndio? Neno, sifa na sadaka. Tunalo neno. Napofungue kitabu kile cha Luka sura ile ya 17 kuanzia mstari ule wa 12. Luka sura ile ya 17 kuanzia mstari ule wa 12. Nitasoma. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa alipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona ya kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu linaitwa wale kenda wa wapi? Wale kenda wako wapi? Nadhani hii ni habari ambayo watu wengi tunaifahamu na tumekuwa tukisoma. Haleluya. Haleluya. Sitaongelea sana kwa habari ya hawa wakoma 9, lakini nitaongelea kwa habari ya huyu mkoma mmoja ambaye alirudi mbele za Bwana kushukuru. Unadhani kwa nini alirudi kumshukuru Mungu? Je, mimi na wewe tuko miongoni mwa wale kenda au tuko miongoni mwa yule mmoja? Unadhani kwa nini ilimbidi yeye arudi kushukuru wakati alikuwa ameshapokea uponyaji wake? Kwa nini alirudi kushukuru? Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, tunamshukuru Mungu ili tuendelee kutunza baraka alizotupatia. Amen. Tunamshukuru Mungu ili zile baraka ambazo Bwana ametupatia ziendelee kuwepo kwenye maisha yetu. Kusoma kwenye kitabu kile cha Malaki sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema, na sasa enyi makuhani, tamani naenda haraka. Malaki mbili mstari wa kwanza mpaka wa pili. Nimesema sababu ya kwanza kwa nini tunamshukuru Mungu, tunamshukuru Mungu ili tuendelee kutunza baraka alizotupatia. Anasema, na sasa enyi makuhani, amri hii yawahusu ninyi, kama hamtaki kusikia na kama hamtaki kutia moyoni ili kulitukuza jina langu, asema Bwana wa majeshi, basi nitawapelekeni laana, nami nitazilani baraka zenu. Anasema kama hamtaki kunitukuza. Kwa namna nyingine, kutukuza ni kumshukuru Mungu, kumwinua, kuelezea ukuu wake na yale mambo aliyotenda kwenye maisha yetu. Anasema tusipomtukuza jina lake, zile baraka zitakuwa laana. Anasema naam, nimekwisha kuzilani kwa sababu hamyatii haya moyoni. God forbid. Tuko mahali hapa maana tunatamani zile baraka ambazo Bwana ameachilia kwetu mwaka 2022 zikaendelee kuwa halisi kwenye maisha yetu. Haleluya. Tunamshukuru Mungu ili tuendelee kutunza baraka. Ngoja nikupe mfano. Baraka zinatunza, shukrani zinatunza baraka. Suppose mtu amekuletea nyama, akakupa nyama, afu ile nyama ukaiacha tu hapo nje, usiweke kwenye friji, usipike. Wale ambao tulisoma kukale kuna different ways of preservation, si ndio? One of the way to preserve thing, kupika, lakini pia kutunza kwenye ubaridi ambao temperature ile haitasababisha kile kitu kiharibike. Sasa mtu anakupatia nyama au samaki wa bichi, unatumia samaki wa bichi kutoka Mwanza, hapo wale samaki huna jokofu la kuwaweka, kitakachofuata ni nini? Wataharibika. Bwana Yesu asifiwe. Huwa Mungu ananipa neema, wakati mwingine nakuwa na nyanya nyingi. Nyanya ninachofanya ninaweka kwenye ndoo, nafungia kwenye freezer. Zile nyanya zinaweza zikakata miezi 3 nazitumia, zimeganda tu zinatumika.
Lakini nyanya ambayo hujaipreserve, nyanya ambayo hujaiweka kwenye hali ambayo haiwezi kufanya ikaoza, ile nyanya ndani ya siku 2 inafanyaje? Nini nataka kusema? Tunapokuwa tunashindwa kumshukuru Mungu, zile baraka alizotupa zinapotea, zinaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema shukrani inatunza, inahifadhi, ina preserve baraka ambazo Mungu amekupatia. Bwana Yesu asifiwe. Kile unachokihifadhi kitadumu, na kwa kumshukuru Mungu tunahifadhi baraka zetu. Kile unachomshukuru Mungu kwacho kinakaa, kile usichomshukuru Mungu kwacho kinaondoka. Haleluya. Jambo la pili, kwa nini ni muhimu kumshukuru Mungu? Tunamshukuru Mungu ili kuzikamilisha baraka zetu. We thank God so we can perfect the blessing of God in our life. Amen. Shukrani inakamilisha baraka za Mungu maishani mwako. Hicho kidogo ulichonacho si ndio baraka. Yaani Mungu anakupa kidogo, halafu unaporudi kumshukuru anaachilia kwa mafuriko, ana perfect zile baraka kwenye maisha yako. Kusoma kwenye kitabu cha Yakobo 1:17, Yakobo sura ya kwanza mstari wa 17, Biblia inasema kila kutoa kuliko kwema. Biblia ya Kiingereza inasema everything which is good. Kila kitolewacho, kila kutoa kuliko kwema, na kila kitolewacho kilicho kamili kutoka juu. Kumbe Mungu anapotoa vitu, Mungu ana vitu viwili. Ana vitu vyema, he has the good things, but he have a perfect things. Kwa hiyo unaweza ukapewa kitu ukadhani ni kamili, kumbe ndio kwanza Mungu anaanza kufanya. Unaporudi kwake kushukuru, ana perfect zile baraka. Mungu yumkini amekupangia sio tu kuwa mwajiriwa. Mungu amekupangia kuja kuwa mkurugenzi mkubwa. Lakini ukiwa na kakazi tu kadogo kale, yani ukabweteka, ndio hivyo nishapata kazi, huna hata haja ya kwenda kumshukuru Mungu. Kanisani unapaona kama kituo cha polisi, utaishia hapo hapo. Lakini kumbe unavomshukuru Mungu, Mungu ana perfect, anakupa zaidi ya kile ulichokuwa nacho. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kuna good and perfect. Ni mpaka mshukuru Mungu ndio kile kizuri alichokipanga kukupatia kitakamilishwa. Haijalishi ni kitu gani chema au kizuri umepokea kutoka kwa Mungu. Mungu ukamilifu wake uko kwenye shukrani zako. Yaani yako liko nako, yani ndo, yani it's still small. Siku tutakapoamua kurudi kumshukuru Mungu kama hivi leo, kile kitu kinakamilishwa kwa ukubwa. Unasema, hey, kumbe Mungu alikuwa ananipenda kwa kikubwa namna hii. Wakati nilipojifungua watoto wangu mapacha, nikamwambia rafiki yangu mmoja, nikasema, hivi kuna kitu kingine ambacho Mungu atakuja kunipatia? Yaani hivi kama nimepata watoto, kuna baraka nyingine zaidi gani ninayoitegemea zaidi ya hii? Kumbe God has more. Yaani Mungu ana gara la vitu vingi sana, ila inatuhitaji sisi kila anapotupa kile kidogo turudi kwake kwa moyo shukrani ili aongeze na kuzidisha. Bwana Yesu asifiwe. Kusoma kwenye ile Zaburi sura ya 138 mstari wa 8, Biblia inasema Bwana analitimizia, Bwana atanitimilizia mambo yangu. E Bwana, fadhili zako ni za milele, usiziache kazi za mikono yangu. Anasema Bwana atanitimilizia mambo yangu. Kumbe unaporudi kumshukuru Mungu, Mungu anatimiliza vile alivyovianzisha ndani yako. Ndio maana kusoma kwenye Wafilipi 1 mstari wa 6, Biblia inasema niliaminilo, Timotheo nani Mtume Paulo anawaambia watu wa Efeso, wa Filipi, anasema nami ninaloliamini ndio hili, yeye aliyeianza kazi njema moyoni mwenu ataitimiza. Kumbe hizo baraka ulizonazo leo ndio kwanza zimeanza. Don't go away from God. Yaani kama ni watoto ndio kwanza wameanza. Kama ni promotion ndio kwanza zimeanza. Sasa hako kadogo ambako Mungu amekupa kasikufanye ukamwacha Mungu.
Akashindwa kuachilia nyingine baraka nyingi kwenye maisha yako. Ni ajabu sana, mtu anaweza kuwa akiwa hana mtoto, kila siku kanisani hutamkosa, kwenye ibada ya mifungo hatakosa, kwenye ibada za katikati hutamkosa, kwenye kila kinachomhitaji yeye hutamkosa. Ngoja apate mtoto. Niko busy mchungaji, yaani mambo yamekuwa mengi, yaani umuoni popote. Kumbe Mungu, yaani unajaribia kwako kadogo tu kamesha kuondoa kwenye uwepo wa Mungu. Kazana na Mungu, hicho kidogo kikufanye uwe karibu na Mungu zaidi, ndipo atakutimilizia na mambo mengine mengi ambayo ameyaweka kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unafikiri una baraka? Yaani ndio kwanza zimeanza. Hata mama zetu na baba zetu ambao you are more than 60 ndio kwanza. Mama Quiz, yani nyumba ndio kwanza. Yaani Mungu anaweza akakupa more than 50 kwa umri uliobakiza kuishi duniani. Kwa hiyo nyumba moja ikufanye umtafute Mungu zaidi. Ufanye kazi kwa mchungaji zaidi. Uimbe praise and worship zaidi. Useme, hey, jamani niko kwenye ile ikuru yangu. Do more. Ili Mungu akakamilishe, akazidishe kile ambacho amekiachilia kwako. Lakini jambo la tatu, kwa nini tunamshukuru Mungu? Shukrani inaachilia mazidisho. Shukrani inaleta mazidisho. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye kile kitabu cha kusoma zile habari za tunaposoma zile habari za Yesu wakati amewabariki ile mikate, tunajua ile habari ya ile mikate na samaki, mikate mitano na samaki wawili. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Yesu aliwauliza wale wanafunzi wake baada ya kuwahudumia makutano, akauliza ni wapi tutapata chakula kuwapatia watu wao. Wale wanafunzi wake akasema mikate ya dinari 200 ingefaa nini? Na no one, natoka kwenye jangwa, wapi tutapata chakula? Lakini mmoja wao akasema kuna mtoto hapa ana visamaki vichache, samaki wawili na mikate mitano. Inawafaaje watu wengi? Biblia inasema walikuwa wanaume 5,000. Na tunajua kabisa siku zote kwenye makusanyiko wa mama huwa ndo wengi na watoto. Lakini hiyo hesabu hata wamama hawakuwepo wala watoto. Lakini Yesu akasema hebu nileteeni hiyo mikate na hao samaki. Biblia inasema akainua juu akashukuru. Wow. Wewe una kitu gani unanungunika nacho? Yaani kanyumba kenyewe kadogo, mshukuru Mungu, mwambie Mungu asante kwa kunipa hii nyumba. Asante kwa kunipa watoto. Asante ninafanya hii kazi nafagia, lakini asante kwa sababu nina kazi hata naweza nikafagia. Amen. Tunaona baada ya Yesu kuinua ile mikate na samaki akamshukuru Mungu. Biblia anasema akawagawia wanafunzi wake, akamwambia waketishe makutano makundi makundi. Makutano walikula vikabaki vikapu 12. Hivi imagine, yani kilichosalia ni kingi kuliko hata kilichokuwepo, na watu walikula. Kumbe tunapomshukuru Mungu, Mungu anafanya mazidisho. Hivi mnaijua hesabu ya kuzidisha? Hesabu ya kuzidisha ni tofauti na hesabu ya kujumlisha. 3 kujumlisha 3 ni tofauti na 3 times 3. When you multiply you get double. But when you add. Kumbe tunapomshukuru Mungu, Mungu anaachilia mazidisho. Mungu anatuzidishia. Kama ulikuwa na watoto 4 analeta 16. Kama ulikuwa na gari moja, tuseme mawili. Ulikuwa na gari moja, mawili anakupa 4. Lakini wengi wengi tumejaa manunguniko. Mtu anakuambia yani hapa nilipo nasubiri tu kufa. Umesahau ya kwamba una uhai. Umesahau kwamba unaweza kutembea. Uliwahi kumshukuru Mungu hata, yani nilikwambia ukiamua kumshukuru Mungu tu hata kwa jinsi alivyokuumba, ni prayer point ya siku 5 au imalizi. Unapokumbuka kwamba una ngozi lakini kuna watu wamezaliwa hata ngozi hawana. Unapomshukuru Mungu kwamba Mungu asante kwamba hata nina nywele. Kuna watu wengine wamezaliwa vichwa viko wazi hata nywele hawana.
Unaposema hivi miguu vyenyewe milonjo, unajua kwamba kuna mtu anatembelea matako hana miguu. Unapolalamika Yesu yenyewe mimi mweusi, unajua kwamba kuna watu wanalipa gharama kubwa kuwa na hiyo rangi nyeupe. Juu yao hawana melanin. Let us learn to thank God. Tupunguze kujitoa kasoro na kumtoa kasoro Mungu. Kila Mungu unapo appreciate kila ambacho Bwana amefanya kwako, atazidisha. Wangapi tulishawahi kuchukua kitu tukawapa watoto, baada ya mtoto kukushukuru anasema next time huwezi kumpa. Unamwambia, unamsikia kabisa mzazi anasema mtoto mwenyewe hana shukrani yule. Nishangaika naye, hana hata shukrani, achana naye. Lakini ukiamua kumshukuru Mungu, Mungu atazidisha baraka zako. Haleluya. Jambo jingine, lakini pia ukisoma kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 47, tunaona kwamba kanisa lile la kwanza walikuwa wanakaa pamoja wanamshukuru Mungu. Unaona anasema wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote, Bwana akazilizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Kanisa la Matendo ya Mitume Mungu alilizidisha kwa sababu kila mara walikaa pamoja wakimsifu na kumshukuru Mungu. Kama kanisa tunataka kuongezeka, tupunguze manunguniko. Kila wakati tu unanungunikia huyu, kila wakati unanungunikia huyu. Manunguniko yanaondoa baraka za Bwana, lakini shukrani inaachilia mazidisho. Haleluya. Jambo la nne, kwa nini tunatakiwa kumshukuru Mungu? Shukrani zina uwezo wa kufufua vilivyokuwa vimekufa. Haleluya. Kusoma kwenye kile kitabu cha Yohana sura ile ya 41, sura ya 11, tunaona kuna habari za Lazaro aliyekuwa amekufa na kunuka. Bwana Yesu asifiwe. Hadi ndugu zake Lazaro akamwambia Yesu, Yesu alimwambia lisogezeni hilo jiwe. Martha akasema hii ananuka, amekuwa kaburini kwa siku 4. Lakini Yesu aliposogea kwenye lile kaburi, hatuoni akianza kuomba. Alisema, Baba nakushukuru kwa sababu unanisikia. Akasema, Lazaro toka nje. Viko vitu ambavyo vimekufa kwenye maisha yako, anza kumshukuru Mungu kwa hivyo ulivyo navyo sasa. Mshukuru Mungu kwamba una uhai. Mshukuru Mungu kwamba uko mochwari. Mshukuru Mungu kwamba hutumii dialysis. Mshukuru Mungu kwamba hupumui kwa kutumia oksijeni. Mshukuru Mungu kwamba unaweza kutembea kwa miguu yako haubebwi. Mshukuru Mungu kwamba una mikono yako unaweza ukaitumia. Unapomshukuru Mungu anaachilia mazidisho na kufufua kila kilichokuwa kimekufa. Hallelujah. Mimi sijui ni kitu gani unahisi kimekufa kwenye maisha yako. Unaporudi nyumbani, anza kumshukuru Mungu. Start mentioning. Count your blessing. You have a lot. Unazo nyingi. Haulali nje. Wewe sio chokoraa. Una mkate mezani. Ni kweli mume wako ni msumbufu, lakini mshukuru Mungu kwamba unaitwa kwa jina la mtu. Ni kweli watoto wako ni wakorofi, lakini mshukuru Mungu ya kwamba unaitwa mama fulani na baba fulani. Ni kweli watoto wako hawajapata vile ulivyovitamani, lakini una mtoto unaweza kumwagiza maji akakuletea. Hallelujah. Count your blessings. Yuko mtu mmoja hapa ambaye anajua ana baraka ambazo Bwana amemtendea. Unalo jambo ambalo Bwana amekutendea mwaka huu. Kabla hujaanza kunungunika na kuangalia ni mangapi hajafanya, andika yale ambayo unahisi amefanya, alafu nenda mbele za Mungu mwambie Baba, asante. Ni namna gani tunaweza tukamshukuru Mungu? Kwa sababu si kila shukrani inaugusa moyo wa Mungu. Tunatakiwa tumshukuru Mungu shukrani zitakazogusa moyo wa Mungu ili aachilie mazidisho, ili afufue vilivyokufa, ili akamilishe baraka juu ya maisha yetu. Jambo la kwanza, mshukuru Mungu kwa furaha. Thank God with your cheerful heart. Mshukuru Mungu kwa nini? Sio mtu anakupa kitu narudi, asante kwa ile vocha nimepata. Nenda mbele za Mungu, mwambie ninakushukuru kwa kuwa umwema. Hapa tunaimba wengine wamenuna kama vile wamekimbizwa kutoka Darfur kule. Mshukuru Mungu kwa furaha. Kusoma kwenye kitabu kile cha Wakorintho wa pili sura ile ya 9. Wakorintho wa pili Sura 9 mstari wa 7, Biblia inasema kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Thank God with your cheerful heart. Unakula maharage, mwambia Baba, asante kwa sababu umenipa maharage mazuri. Yaani haya maharage yashanijaza gesi. Kuna watu wanatafuta maharage hawayapati, mpendwa. Lakini pia wakati mwingine Mungu amekupa maharage, mwambie Mungu asante kwa sababu ninaweza nikala maharage kwa midomo yangu mwenyewe na meno yangu, situmii mpira kulishwa. Haleluya. Kwa furaha. Ni chakula umeletewa mezani, ni makande, mwambie Mungu asante kwa kunipa makande. Kesho atakupa kuku. Haleluya. Thank God with a cheerful heart. Usimshukuru Mungu kama vile umelazimishwa. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile 28 mstari ule wa 47 na 48 anasema, Kumbukumbu 28 47 48, Biblia inasema kwa kuwa hukumtumikia Bwana Mungu wako kwa furaha na moyo wako kukushukuru kwa ajili ya ule wingi wa vitu vyote, kwa hiyo utawatumikia adui zako atakaowaleta Bwana juu yako kwa njaa na kwa kiu na kwa uchi na kwa uhitaji wa vitu vyote, naye atavikwa kongwa la chuma shingoni mwako hata atakapokwisha kukuangamiza. Kumbe tusipomtumikia Mungu kwa furaha, anawafanya maadui zetu wajue yetu. Tusipomshukuru Mungu kwa furaha, kwa hicho kidogo ulichonacho, mshukuru Mungu. Usinungunike. Kuna mtu, yani hicho ambacho nakiona wewe ni cha ziada, kwa mtu mwingine ni priority. Haleluya. Kuna kitu unakiona ni cha kusaza, lakini kwa mtu mwingine ni muujiza kwake. Mshukuru Mungu kwa hicho kitu ambacho amekupa, halafu mshukuru kwa furaha. Namna nyingine ya kumshukuru Mungu ili azipokee shukrani zetu, kwa mfano ni shuhuda. Toa ushuhuda kwa furaha. Sio unakuja umenuna kama vile umekimbizwa. Mwambie Mungu, jamani, mshukuru Mungu, hapa nilipo nimepata mchumba. Tuko kwenye ulimwengu ambao watu wanaogopa hata kutoa shuhuda, kwa sababu anamuona kila mtu ni mchawi. Anasi kila mtu jirani yake ni mchawi. Faith amesema yani naogopa hata kusema, mnaweza mkahisi ninajisikia. Hapana, thank God with a cheerful heart. Hallelujah. Na usiseme na kuna watu kabisa nishasema, mtu anasema na shuhuda wangu naufunika kwa jina la, kwa damu ya Yesu. Hakuna kuiba ushuhuda wako. Kifika muda wa shuhuda, mbele mbele, mshuhudie. Biblia inasema nitakushukuru mbele ya kusanyiko, sio chumbani. Mungu anajua upendo wako unaposimama mbele ya kusanyiko na kueleza matendo makubwa aliyokutendea. Haleluya. Watu wakiwa na shida, tukiwa na shida, utampigia kila mtu simu, utamtafuta kila mchungaji akuombee, lakini Mungu akishajibu husemi. Sasa mimi jamani, mimi sio mwongeaji sana kwa vitu vingine, I'm not a public speaker. Au mtu mwingine anasema mimi sio mwandishi mzuri, wale ambao tuko kwenye magrupu, siwezi kuandika. My dear, huwezi kuandika na Mungu hatafanya zaidi kwako. Ushuhuda wako, Mungu anapofanya shuhuda, Mungu anapoachilia mambo kwa mtu fulani, ni ili mwingine aweze kuvuka. Atavukaje usipoeleza mbele za watu? Huo si ubinafsi? Wewe kama ni mchoyo wa shuhuda, huo ni ubinafsi. Wakati wa shida you called everyone to pray for you. But when God have done for you, you say wewe sio mwandishi mzuri. Mbona matatizo yenyewe rundo uliandika gazeti? Mchungaji hapa niombee, nina hili nina hili. Tuwe tunamshukuru Mungu kwa furaha. Tusizishikilie shuhuda sio za kwetu. Mojawapo ya kazi ya shuhuda ni kuwaleta watu kwa Kristo, wengine wavushwe, wengine wabebwe. Mwingine kabisa anakuambia kuna pointi naiendea. Mwingine anakuambia kabisa ninakusanya kusanya ushuhuda uwe kamili. Tumesema kazi ya shuhuda, kazi ya kumshukuru Mungu ni kuperfect, kukamilisha. Sasa wewe sio kazi yako kukamilisha. Hata kama ni kipande unajenga, umejenga msingi. Njoo mshukuru Mungu, nimejenga msingi jamani.
Msingi umepandishwa, umeenda kwenye linta. Nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu asante kwa sababu nimefikisha nyumba yangu kwenye linta. Lakini unamwambia na ukusanya kusanya na usubiri ufikie. Sio wewe unaosubiri. Unaweza ukakaa hapo hapo mpaka ushuhudie ndio Mungu akupee hatua nyingine. Wale ambao tuna tabia ya kukusanya shuhuda. Huko jikoni hako hako kahatua kadogo. Simama mbele za Bwana, mshukuru Mungu. Haleluya. Amen. Lakini jambo la pili ni namna gani tunatakiwa tumshukuru Mungu ili zile shukrani zetu zifike mbele za Bwana. Jambo la pili, unatakiwa ushukuru haraka baada ya Mungu kutenda, immediately after God has done for you. Amen. Mungu anapofanya muda ule ule, rudi kwake kashukuru. Tumesoma kwenye Biblia kwa habari ya hao wakoma 10. Biblia inasema alirudi yule mmoja. Ina maana kumbe Yesu kuna mahali alikuwa amekaa anasubiri wangapi watarudi kushukuru. Hata wewe kuna mahali Mungu amekaa anakusubiri ukatoe shuhuda, ukamshukuru. Haleluya. Kumbe kuna mahali Mungu anasubiri turudi kwake kushukuru. Wangapi tumerudi kwake kumshukuru? Suppose umemtumia mtu hela. Ninatolea mfano wa hela maana ndo huwa ni moja ya changamoto zetu za maisha. Mama Victor, naomba nisaidie hapo 500,000. Mtu anapambana, Mama Victor anakutumia. Siku ya kwanza umeshapokea muamala, siku ya pili, siku ya tatu, wiki uko kimya tu. Alafu baada ya miezi miwili anakuambia, "Halo, nimekupigia kukushukuru, nilipataga ule mzigo." Wewe utamwambiaje? Don't mind. Don't mind. Usijali. Shukrani inapochelewa inapoteza maana ya shukrani. Haleluya. Shukrani inapochelewa inapoteza maana ya shukrani. Tunapotaka Mungu anapotutendea na tunataka afanye zaidi, anapokutendea rudi muda ule ule. Hao wengine wakoma 9, yumkini walikuwa wamepanga kwenda kesho yake. Lakini Yesu akamuuliza wako wapi wengine? Kumbe Mungu hakutaka warudi kesho yake, alitaka warudi muda ule ule baada ya wao kuona uponyaji umefanyika. Umemzaa mtoto sasa hivi ana mwaka, bado unajipanga kwenda kushukuru. Najipanga. Siku zote Mungu hawezi akataka kitu ambacho wewe huna. Mbona unakula? Mbona kula penye ujipangi mwenzetu? Chakula cha kila siku unakipata, lakini sadaka ya shukrani unajipanga. Eti Mama Victor. Chakula kila siku anapata, vocha ya bando anapata, ila sadaka ya shukrani anajipanga. Mungu akopeshwi. Useme ninajiazima kwa Mungu nitafanya wakati mwingine. Go and kama unataka hiyo shukrani iwe na maana mbele za Mungu, kafanye pale anapokuwa amefanya kwa ajili yako. Usicheleweshe shukrani mbele za Bwana. Na wakati mwingine wengine tunachelewesha, tunaenda kabisa tunamwambia Mungu, yaani mtu anarudi, Mungu nakushukuru kwa hili, naomba unipatie na kingine. Unaunganisha prayer point na shukrani. Shukrani inatakiwa ijitegemee. Haleluya. Haleluya. Na shukrani zinatofautiana. Mtu anayekupa 5,000 huwezi kumshukuru sawa na aliyekupa 100,000. Aliyekupa 100,000 huwezi kumshukuru na sawa aliyekupa nyumba. Haleluya. Jamani, unakuta hata watumishi wa Mungu, mtu anakuambia, mchungaji, nimekutumia nani sadaka. Anakuja anakuambia bless you. Bless you. Lakini kuna mwingine akija anakuambia mwanangu, piga magoti kwanza hapa. Wimbo wa kuabudu unaanzishwa hapo. Kiwango chako, kile ambacho Bwana amefanya kwako, kitaditamani ni kwa namna gani urudi kwake kumshukuru. Kuna mtu akikutendea unarudi kwake kumshukuru, umesimama. Mwambie tu asante. Lakini kuna mtu akikutendea ukienda kwake lazima upige magoti. Haleluya. Ndio maana Biblia inasema huyu mkoma alivyoenda kwa Yesu alinama, alilala kifudifudi. That miracle was powerful. How do you go to thank God unapoenda mbele za Mungu? Baba asante. Na unamshukuruje?
Unabeba nini unapoenda kumwambia Mungu asante? Nakushukuru tu Bwana kwa hivyo ulivyonitendea. Nimesema hapa hutaelewa baadhi ya shuhuda za watu kama hujawahi kupitia kwenye maeneo hayo ambayo wao wameeleza. Tunatakiwa turudi kumshukuru Mungu mara moja haraka anapofanya. Tusilimbikize shukrani, zinapoteza maana. Mtu anapokutumia hela muda huu huu, mpigie simu mwambie nimefanyaje? Nimefanyaje? Sio unasubiri upigiwe simu, mwenzetu ulipata? Hey, baba nilipata mwaya, asante. Siku nyingine akusaidie. I'm telling you. I'm telling you. Hallelujah. Namna gani pia tumwendee Mungu kwa shukrani? Ukisoma kwenye ile kitabu, hiyo ni ile Luka 17:17. Lakini ndio maana tuko hapa leo, tumekuja kumshukuru Mungu kwa ajili ya yote aliyotutendea mwaka 2022. Hatujasubiri Disemba 31 saa 5 na dakika 59 na sekunde 59. We have come to thank God him today. We are very sure tunaenda kumaliza mwaka 2022. Ndio maana tumerudi kumwambia Baba asante. Unapokuja kumwambia Mungu asante leo, ataachilia mazidisho kwako. Atafufua vile vilivyokuwa vimekufa. Ataperfect kile alichokuwa amekianzisha, lakini atakuhifadhia zile baraka alizokuwa amezikupatia maishani mwako. Lakini jambo la mwisho, watakiwa mshukuru Mungu kwa ufahamu. You should have understanding in thanksgiving. Kusoma kwenye ile Zaburi ya 47 mstari wa 6 na wa 7, Biblia inasema mwimbieni Mungu, naam, imbeni, mwimbeni mfalme wetu, naam, imbeni, maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote, imbeni kwa akili. Ninaamini ya kwamba tumekuja kumshukuru Mungu. Lakini jambo la mwisho kabisa, jambo la mwisho kabisa kwa habari ya shukrani, ni kwa namna gani tunaweza tukaonyesha shukrani zetu mbele za Bwana. Kwanza tumesema kwa nini tumshukuru Mungu, ni kwa namna gani shuhuda za Mungu zile tunazozitoa ziuguse moyo wa Mungu na ziwe na maana. Lakini namna gani tunaweza tukaonyesha shukrani? Mtu amekutendea, ni kweli unarudi kwake kwa haraka, lakini unatoaje? How do you go ku describe ile shukrani yako kwake? Jambo la kwanza, unamshukuru, tunashukuru, tunaonyesha shukrani mbele za Mungu kwa kutoa shuhuda. Kwa kutoa nini? Shuhuda ya yale aliyotutendea. Unajisikiaje mtu amekutendea kitu, umemtendea mtu kitu alafu akakusifia mbele za watu? Muda tusiseme yeye binadamu anapenda sifa. Mungu wetu mwenyewe ni wa kwanza anapenda sifa. Na sisi tumeumbwa katika jinsi ya kiungu. Mtu amekutendea vitu hujawahi kueleza wema wake popote. Umekaa nayo tu moyoni. Ashanitendea, si mimi na Mungu. That is a human. Hujawahi hata kumweleza huyo mtu wema wake kwa watu wengine. Mama Victor amesaidia wamama. Hata siku moja wamekaa kwenye kikao, jamani, wanatafuta nani anaweza kafundisha wamama vizuri. Unajua kabisa Mama Victor amekusaidia, ila una unyuti, unanyamaza. Humtaji. Wanataja majina ya ajabu ajabu huko, unamjua una mama yako wa kiroho kwenye kikao, humtaji. Unapomtaja mtu wema aliyokutendea, hiyo ni mojawapo ya njia ya kumshukuru mbele za watu wengine. Tell them. If someone is good, tell them. Waambie watu na yeye atajisikia vizuri. Atajua kumbe kazi ninayoifanya si mbaya, ni kazi njema. Lakini wewe una mtu wako, yani wewe ni private. Hata wakiwa wanamsema vibaya huko mahali, huchangii, huko kimya. Lakini pia njia nyingine ya kuonyesha shukrani mbele za Mungu ni kwa kumwimbia. Mwimbie, msifu. Amen. Wewe mtu akikusifu unajisikiaje? You feel good. Lakini mbona hataki kumsifu Mungu? Kuna watu wanajua mimi sio mwanakwaya. Mama, baba, kama kuna kitu Mungu amewahi kukutendea, you ought to thank him by praising him. Sio nyimbo lazima ziwe, lakini tengeneza your own song in your heart ya kumwambia Baba asante, ya kumwambia Mungu asante. Kuimba sio kipaji.
Mbinguni wote tutaenda kufanya kazi hiyo moja, kumsifu na kumwabudu Mungu. Kwa njia nyingine ya kuonyesha shukrani mbele za Mungu ni kwa kumwimbia. Ukisoma kwenye ile Zaburi 22:22 anasema nitalihubiri jina lako kwa ndugu zangu, lakini katikati ya kusanyiko nitakusifu. Sio chumbani, sio to my bedroom. Anasema katikati ya nini? Nimefurahi sana, nimemwona baba yangu anacheza hapa. Lakini vijana wadogo wamekunja zao nne. Tumsifu na kumtukuza Mungu katikati ya kusanyiko. Mungu atajisikia vizuri, atafanya zaidi na kwetu. Haleluya. Namna nyingine ya kuonyesha shukrani mbele za Mungu, utasoma pia Zaburi 28 mstari wa 7. Utasoma Zaburi 105 mstari wa 2. Utasoma na Zaburi 69 mstari wa 30. Lakini namna nyingine ya kuonyesha shukrani mbele za Mungu ni kwa sadaka za shukrani. Sadaka. Wewe unakuja, unatoka huko, unakuja kwa mtu unamwambia jamani, umejipanga kabisa kwenda kumshukuru, afu unaenda mikono mitupu. Pack something kama alama. Haleluya. Mwambie Baba, nimetenga sadaka yangu ya shukrani. Hailingani na yale ulionitendea, lakini nimekuja tu kusema asante. Tenga sadaka ya shukrani. Watu wakisikia sadaka, wachungaji wao wanapenda hela. Hapana. Unapoenda mbele za Mungu, have a package. Ndio maana tumeona watu wametoa shuhuda, watu wameanza kukua. Anatoa shuhuda na ana bahasha yake ya sadaka ya shukrani ameweka hapo kwenye kikapu. Nenda mbele za Mungu kwa sadaka ya shukrani. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Zaburi ya 116 mstari wa 17 na 18 anasema nitakutolea dhabihu ya kushukuru na kulitangaza jina la Bwana. Anasema nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana, naam mbele ya watu wake wote. Lakini ukisoma kwenye ile Amos 4:5 anasema mkachome sadaka ya shukrani. Kwa hiyo shukrani haitimii bila sadaka ya nini? Shukrani haitimii pasipo nini? Una mambo Mungu amekutendea mwaka huu, andaa sadaka yako ya shukrani. Na muda huu unapoongea, chukua karatasi yako kama una karatasi, kama hauna ushers wanaweza wakawaletea karatasi kubwa. Andika vile vitu ambavyo unahisi Mungu amekufanyia mwaka huu, viandike, alafu utapewa karatasi na bahasha, utaweka. Leo hatuombi Mungu atupe, ila tunarudi kwake kumwambia asante. Bwana Yesu asifiwe kwa yale ambayo Bwana ametutendea. Maombi na sadaka vinaenda pamoja. Kumbuka habari za Kornelio. Biblia inasema sadaka zako na maombi yako yamefika mbinguni na kufanyika ukumbusho mbele za Bwana. Kwa hiyo make sure that every time you go to God to say thank you, hata kama kashuhuda ni kadogo, ambatanisha na sadaka yako ya shukrani mbele za Bwana. Jambo la nne, tunza uhusiano wako na yeye siku zote. Namna ya kuonyesha shukrani mbele za Mungu, tunza uhusiano, maana utamhitaji kesho. Haleluya. Sio ukipewa muujiza mmoja huyo unapotea. Kesho utakutana na kitu kingine kitakachomhitaji Mungu. Kwa hiyo tujitahidi kutunza uhusiano wetu na Mungu. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ya kwanza mstari wa 16, sura ya 16 mstari wa 11 anasema mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Kwa hiyo we need to kuonyesha shukrani mbele za Mungu. Ebu tumtake Mungu wakati wote, tutunze uhusiano wetu na Mungu.